Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho leo bwana kimeweza kutokea. Bwana Alikiba na yeye kwa mara ya kwanza bwana. Tuliweza kuongea hivi, ilikuwa ni juzi Siku ile kipindi Harmonize anapewa.
Ilikuwa siku ile ya Harmonize ya juzi Chato.
Tukaweza kusema kwamba kama Diamond alianziwa kupewa Mwanza pale,
Okay, ilikuwa Mwanza.
Harmonize akapewa Chato.
Okay.
Tukasema popote ambapo Alikiba akienda lazima atapewa.
Lazima atapewa.
Kama asipopewa tutatokea na kaugomvi kakubwa
Sana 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 sana.
Ndio msemo wako ukashangaa kwamba labda hata Polepole alimwambia Mheshimiwa Polepole alimwambia Rais Magufuli kwamba I say hapo usipo balance hao vijana siku moja tutawaita wagome wenyewe.
Yeah. Ni hatari. Wagome. Kwa yani unajua hata mimi nahisi yani kwa sababu naanza nakuwa nahisi haya maneno labda inaweza kuwa ni kweli kwa sababu siku ile ambayo ilikuwa ni Dodoma, wale ilikuwa kipindi hapo Dodoma wote Alikiba ya Harmonize nani walikaa meza moja. Na sio kwamba walikaa meza moja kwa sababu walijikuta kwenye meza moja. Waliambiwa nyie leo ni kwenda kukaa kwenye meza ile. Kwa sababu Ilikuwa kwa sababu sikuwa naitwa, ndio maana leo mheshimiwa tunavyoongea hivi leo tumewaweka meza moja kwa sababu CCM ni chama kimoja kinajali watu wote.
Kumbe waliambiwa? Kwa maana waliwekwa wapi?
Maana waliwekwa meza moja Nandy, Alikuwa yuko busy, lakini Nandy anasema kwamba walikuwa wanaongea pale, anasema mbona walikuwa wanaongea, unaona walikuwa wanaongea mbona, lakini hakutaka kutoboa, lakini pale mimi nilikuwa ni ganzi ganzi, kila mtu yuko busy na ya kwake.
Lakini kila mmoja akawa busy anabonyeza bonyeza simu. We, labda tu Nandy hakutaka kutoboa siri. Kwa sababu si video ilionekana?
Ilionekana hakuna mtu alikuwa anaongea pale na mwenzie, si Alikiba si aongea na Chibu ya vipi mwanangu. Sisi hamna, yani pale ilikuwa ni ganzi ganzi. Lakini ndio hivyo. Nasema CCM kwa sababu ni chama cha watu wamoja. Leo Harmonize, Alikiba na tofauti zao, lakini CCM imeweka pamoja. Wako meza moja, tupige makofi. Kwa maana yake mheshimiwa akawa ameliongelea kidogo akasema kwamba nitakuwa mpendane lakini Alikiba kina nani wakina nani Diamond mpe, yani kama vile anawasihi fulani wapendane.
Diamond.
Maana yake mwenyewe alikuwa ameshadokezewa kwamba hawa vijana bana huwa kuna ugomvi wa mitandao. Hawana ugomvi wa ngumi ila wana ugomvi wa mitandao, ushindani wa kibiashara zaidi, ushindani ule wa huyu nani bora, mimi ni bora, mimi ndo.
Wana ugomvi wa kibiashara. Sasa ule ndo umeletea live sasa.
Sasa hiyo mheshimiwa labda aliibeba akasema, sasa nifanyeje? Unaona? Sasa, kama sio Humphrey Polepole aliyemwambia katibu mwenezi kwamba fanya hiki na hiki mheshimiwa kwa ajili ya watu. Hata kama alikuwa na mpango wa kumpa tu Diamond siku ile, alisema mheshimiwa, ulichokianzisha itakuwa ni hatari.
Inabidi kiishe.
Inabidi kiishe kwa sababu kama umempa huyu basi jitahidi mheshimiwa wote wapate hawa watatu.
Sema nini? Sema nini? Rais Magufuli sawa? Mimi naona angewapa vitu tofauti tofauti.
Hapo tatizo nini?
Hapo sasa hapo kila mmoja angetamba kivyake.
Lakini pale sasa tena ungetokea utimu mkubwa sana kwamba sisi tumepewa kitu kizuri. Nyie mmepewa kitu.
Si ndio kila mmoja akawa anajimwambafai kivyake.
Lakini ingeonekana kuna upendeleo, lakini wote wamechezea kofia wote. Kofia labda tofauti ni labda kuna nyingine imepauka sana, nyingine iko hivi, nyingine kijani sana, nyingine ile. Huo ndio tofauti. Lakini hapo ka balance. Kwa mfano labda mwingine angepewa saa, mwingine akapewa kofia, mwingine akapewa socks. Kwa hiyo isinge labda hata Harmonize akachezea socks, Alikiba akachezea saa, Diamond akapewa ile kofia. Maana yake ingeonekana wangeweza kuangalia nanili ile nini thamani ya kile ya vile vitu. Je, kofia ile ni ya shilingi ngapi? Saa ni ya shilingi ngapi? Socks ni ya shilingi ngapi? Kwa hiyo ingeonekana kumbe kuna mtu kapendelewa, kumbe hapa ndo anaonekana bora sana. Ile utimu ingeonekana. Lakini mheshimiwa yeye amebaki ameamua tu kuonyesha wote wawe sawa.
Hakuna cha huyo mkubwa, huyu mdogo, huyu sijui Alikiba, huyu Diamond.
Hakuna cha mdogo.
Lakini sasa yani bado tu wanasema aliyeanza kaanza.
Mashabiki yani lazima hiyo iliwepo. Yani ile yenyewe ilipo kabisa.
Anasema aliyeanza
Kaanza. Unajua kila mtu kapewa cha kwake. Sawa, lakini je, nani alianza? Sawa, tumepewa kofia wote. Je, nani alianza? Lakini ndio hivyo bana, yeye kwa sababu
Unajua kuna wale hata mwanzo, mheshimiwa ameamua tu kuwapa nyie kwa sababu aliona sasa amempa Diamond, huyo ndo alipewa kutoka moyoni, lakini hao wengine wamepewa tu kubalance story.
Sababu inaonekana kwamba si mkachukia, mkamzilia kwenye kampeni, kwa hiyo ameamua wape wote na watu wa jamaa mpaka wanaenda ambao wanaanza kusema hivi, kwanza aliyependeza ni Diamond, wengine aliyependeza ni Alikiba, aliyependeza ni Harmonize, kila mtu anakuja na la kwake. Kwanza kofia haijampendeza, imempendeza mjeshi, imempendeza. Kwa hiyo kila mtu anaongea la kwake, yani aonekane tu point wamechukua.
Timu hizi kwa kweli.
Hizi point zitakuja, hizi timu zitakuja ziwe watu hizi. Zitakuja ziwe watu. Kwa Alikiba bana naye
Kwa kumbe labda kuna yaani unajua Diamond baada ya kupewa ile kofia, timu Harmonize ilinywea.
okay. Ya, walikaa kimya na Diamond kwa mbwembwe zote akapanda pipa na akaja akasema, ndugu zangu wana Mwanza, nimefika nyumbani salama, na huu muda ndo naweka kofia ya mheshimiwa.
Na kwenye tuzo.
Akafungua kabati anaweka kwa heshima. Mama yake kaandika ujumbe mzito sana, akasema kwamba nimefuatilia sana kampeni lakini hii inanitoa machozi. Yaani ile alipomuita Diamond, muiteni huyo kijana, akawa ameenda paka akafika akavalisha kofia. Mamake aliweza kuandika caption ya kuonyesha kwamba ni ameguswa, yani amefurahishwa, yani mpaka kamvulia kofia. Unaona? Kumbe hawakujua kinachokuja mbele ni nini, kwamba wote tuna balance equation, ilikuwa ja balance imelalia upande mmoja.
Maanake sasa baada ya Harmonize kupewa, timu Alikiba ilikuwa kimya.
Ya, lakini walikuwa na matumaini. Yaani unajua baada ya Harmonize kupewa, wakabaki matumaini, Alikiba je? Na leo baada ya kutajwa jana, Alikiba aliweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba tukutane si Gymkhana Bukoba, kwenye uwanja wa Gymkhana, tutakuwa kule, tutakuwa na show ya kuendeleza kampeni za mheshimiwa, na watu walikuwa wanamsubiri kwa je atafanyeje? Lakini Alikiba kaitwa, kijana njoo, na yeye pale akaenda kumchezesha mheshimiwa, Anamchezesha, anamchezesha. Baada akamvalisha kofia, Alikiba akaamka akaendeleza na burudani. Kwa maana yake ni furaha kikweli kwa mashabiki zake, na hii imebalance, yani hii unaitwa equation imebalance.
Sema Alikiba yeye hajaonyesha mbwembo bwana za kofia yake.
Yeah, wale si unajua walikuwa kuna kina Chibaba, Chibaba, baba, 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 walisema hii ndo kofia sasa, hii ndo G, hii ndo yani Alikiba hii hana wale watu ambao wana amsha amsha. Unaona?
Kweli.
Diamond ana Juma Lokole. Nini mtaongea nini kofia? Ana Juma Lokole, afu H Baba yupo kwa Harmonize. Alikiba yeye ni mtu ambaye yeye ni timu watu, yani timu Kiba ni timu watu, ni mfalme kweli. Lakini kwenye title nimeona Miadeo ameposti mfalme King Kiba amepewa kofia ina mheshimiwa, yani ile sifa ile wanaita mfalme.
Mfalme.
Yani unajua kitu mfalme, unajua kweli heshima hii hapa nimepewa na Watanzania. Kuitwa mfalme unajua ni jambo zuri sana.
Kweli, ni jambo zuri sana na laiti kama ni angekuwa na wale viroporoporopo.
Wale waongeaji, mashabiki zake wa Alikiba ni wote, ni Watanzania wote, lakini hana, yani sio Watanzania wote, ni yani watu wote, yani waliomo, yani wanamshabikia, lakini hana yule mtu ambaye ni msemaji wa kwake. Yani ile msemaji, yani kunajua kuna msemaji wa serikali, kuna msemaji wa nini, kuna msemaji wa Yanga, Baba Levo.
Au hawapi posho. Pia wasemaji pia wenyewe wanapewa posho.
Kidogo una balance hata ile maji.
Sema Alikiba amini katika hivyo vitu sasa.
Alikiba amini katika kuongelewa. Yaani anaamini kwamba yeye muziki wake unaenda kwa mashabiki wanaompenda, anaamini kwamba muziki wangu mimi haihitaji kitu fulani, muziki wangu mimi utafika unakotaka ufike bila kuwa na kitu fulani, umeona? Ndio maana wale watu wasemaji wa Alikiba, wale watu wa karibu hawapo, watu waonaji. Lakini Alikiba ni mtu wa watu. Alikiba anaenda kucheza hadi mandondo kule na washikaji tu wa kawaida sana, ukuta anapiga mpira, maisha yanaendelea.
Yani anapanda daladala.
Anapanda daladala, anaenda kucheza mpira kule na watu.
Anasalimiana na wazee.
Kama kawaida.
Alafu anasema anapanda daladala leo nataka niongee na mashabiki zangu.
Mashabiki zangu kwenye gari.
Waniulize wanataka nini?
Chochote. Ndio ujue kwamba ni msanii wa kipekee.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.